Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahi kulluh, wa lahul majdu was-sana'u kulluh, wa ilayhi yarji'u al-amru kulluh. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu Waislamu, nakuhusieni na usia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametufikisha kwa mara nyingine tena insha Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saat, masaa tu yalobakia na madakika, kwa mwenye uhai inshallah ataingia katika chuo hiko. Kwa nini Ramadhani? Hotuba yote unwani yake, mada, maudhui, kichwa cha habari, kwa nini Ramadhani? Mpaka Mwenyezi Mungu akaileta kwa mwanadamu iwe Ramadhani afunge mwezi mzima. Amesema Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, ni lazima juu yenu kufunga kama waliolazimishwa nyumati kabla yenu, lengo la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Azza wa Jalla. Hiyo la'allakum tattaqun unaweza ukaitafsiri hata mwaka usimalize, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alotuumba, anatujua sisi tabia zetu, mienendo yetu. Kama mfano mwanadamu alotengeneza gari akakuwekea katalogi, akatengeneza TV anakuweka katalogi, muongozo wa kile chombo uweze kuzitumia kwa usalama, kama gari idumu, kama TV idumu, kama nyumba idumu. Basi Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba katuwekea mwongozo huo. Mwanadamu ana tabia za hamaki, ana tabia za matusi, ana tabia za ovyo nyingi sana za kinyama, shaitania mutamarrida, ana tabia mbalimbali za kinyama. Hizi tabia mbovu hizi, dawa yake ndio ile saumu. Akasema la'allakum tattaqun, ili mumche Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Ile funga inamrudisha mtu katika ubinadamu na utu, kwamba unaambiwa Akikutukana mtu, akikusonya, akikusukuma, umwambie inni saim, inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ina tafsiri neno la Mwenyezi Mungu, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Waja wema wa Mwenyezi Mungu wanatembea ardhini kwa utaratibu, kwa upole, na wakutana na watu waovu, anamwambia mimi niko katika usalama, mimi sina haja ya matusi, mimi sina haja ya ugomvi. Kwa hivyo falsafa ya saumu ni kumrudishia mwanadamu tabia zake zilizokuwa nzuri, awe mwanadamu mja mnyenyekevu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana watu wema waliotangulia akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine na masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'ina wote, ilikuwa mtu hawezi kuvuka mwezi bila kufunga, sio Ramadhani, hata bila Ramadhani. Ndio ukaona Alhamisi ilikuwa yao, Jumatatu ni yao, siku nyeupe ni zao. Saumu Daudi alayhi salam anafunga siku, anakula siku. Ilikuwa hivi. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifunga mchana, wakisimama usiku. Haikuwa Ramadhani peke yake, wakisimama usiku wanafunga mchana, maisha yao. Ndio maana daraja zikawa kubwa. Tunaambiwa katika Sahihu Bukhari, katika manaqib ya Sayyidina Saad bin Muadh radhiallahu anhu, wanasema siku aliyokufa Sayyidina Saad bin Muadh, ambaye ndiyo mkubwa wa kundi lile la Ansari watu wa Madina wale Aus, kasema ihtaza arshu rrahman, ihtaza arshu rrahman bimauti Saad bin Muadh, imetingishika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa kufa Sayyidina Saad. Arshi ya Mwenyezi Mungu unaijua kubwa kuliko dunia kwa mara nyingi, imetingishika kwa kufa sahaba mmoja Saad bin Muadh. Alikuwa na ibada za kiasi gani? Hizi ndio zilikuwa kazi saumu, maisha yao yalikuwa wanasimama usiku, wanafunga mchana, baki zile za sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sawmu fa innahu la idla lah, ile saumu haina mfano wake, haina mfano wake. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu ametuambia kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amalu ibn adama lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amal, kila kitendo kizuri cha binadamu faida kwake, isipokuwa funga. Hiyo malipo yake nitayalipa mimi, hiyo ni yangu na malipo yake nitayalipa mimi. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha, kama una shida yako, una jambo lako limekushinda, una kesi, familia imetawanyika, pesa hakuna mfukoni, dawa yako ni saumu. Mtume akifunga siku mbili kama ana jambo, kisha husimama usiku siku moja, basi jambo limeondoka. Hii ndio mwenendo ya watu salihin, na falsafa ya saumu ni hii, mwongozo na kuondoa matatizo katika maisha ya binadamu. Hii vile vile sisi tunaomba dua mara kwa mara kwa matatizo yetu ya uchumi, nyumba zinavunjika. Nikisema nyumba zinavunjika, sio kwamba zinaanguka, familia, wake wanakimbia, au mke hamtaki mume, au na mengine mbalimbali. Tunashtaki tu katika mahakama, tunashtaki kwa wazee, tunashtaki kwa, kumbe dawa yake ni saumu, kwa sababu saumu ukifunga ukaomba dua hairudi. Ukifunga ukiomba dua hairudi. Ndio maana ukaambiwa ukifungua tu pale baada ya maghrib, ukishakula basi la kwanza tu ukishatia tende na maji, kwanza muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu milango inakuwa wazi. Hii ni falsafa ya saumu, na kila mtume miongoni mwa mitume Alipewa Nabii Musa alayhi salam alipotaka kupewa kitabu kile Taurat, aliambiwa afunge siku 40, akafunga siku 30. Aliambiwa siku 30, lakini zikaja kuwa 40. Kwa nini? Aliambiwa kaa hapa, funga siku 30 ndio utapewa kitabu. Alipofika siku ya 30 baada ya funga ile, alisikia kinywa chake kinatoa harufu mbaya. Nabii Musa alayhi salam akachukua mswaki akapiga. Mara anakuja Saidina Jibril anasema, Mwenyezi Mungu amekasirika sana, Mwenyezi Mungu ameghadhibika. Ile harufu mbaya kwake yeye nzuri kuliko miski, nzuri kuliko perfume yoyote, nzuri kuliko udi wowote. Sasa adhabu yako utaongeza siku 10 tena. 30 faatmamnaha. Unaona aya ya Mwenyezi Mungu pale, bi'ashrin fatamma miqatu rabbih. Ile aya. Tazama saumu, kila kitu. Hii ni ushindi, ni saumu. Watukufu wa Islam, tuna miko sisi katika saumu yetu. Miongoni mwa miko hiyo, saumu ikiingia wakati wote ni wakati wa ibada, si wakati wa michezo. Na hili inshallah tulitaja katika hutuba ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Fa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Tunasema msemo huu, turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu makubwa na madogo. Yeye ni msamehevu mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa an'am ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu wa Islam, sisi Mwenyezi Mungu ametupenda sana. Sisi ambao sasa hivi hapa tulipo tunapumua, tupo hapa tumekaa, ametupenda sana. Mamilioni ya watu wameondoka mwaka jana akhera. Hii hapa Kongo, mnaisikia Kongo, raia wa kawaida hawana kosa, la dhamba lahum, wadogo, wanawake, vikongwe, watu wanaingia wanapiga risasi wanawaua wote. Mnaisikia nusu yake ishatekwa na watu mujrimin, hawabakishi hospitali wala mgonjwa wala nini, wanafyeka watu wote. Akam minan nas matu, wangapi watu walokufa wengi. Sisi Mwenyezi Mungu akaijalia Tanzania hii amnun wastiqrar wa itminan, kutulizana na kusikilizana. Akajalia nchi zote zinakuja hapa, kunakuwa kama Maka Mukarrama, baladun amin, baladun amin. Katupenda kufika Ramadhani hiyo kesho. Wangapi mwaka jana tulikuwa nao tumewafukia hapa Mbande, Kisutu, Moshi, Arusha, Mwanza, Tabora, wangapi? Kwa nini Mungu anatubakisha sisi? Sasa hiyo, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuzihesabu Neema za Mwenyezi Mungu hutoweza. Hii ni neema kubwa, ametupa fursa nyingine kuweza kurudi kwake. Kwa hivyo itumieni ya ibadallah, taqullah waqtanimu hadhihi alfuras, tumieni fursa hizi. Hatujui hata hiyo Ramadhani kesho au mwaka kesho kutwa utaiwahi au hakuiwahi. Kwa hivyo tunaposema kuitumia nafasi hii kwamba tuache mambo ya kucheza karata, kucheza zumna, kucheza bao. Mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mungu saa zote anasema nani nimsamehe dhambi zake, nani nimshindishe kesi yake, nani nimrudishie mke wake, nani nimpe kazi, nani nimuondolee maradhi yake, nani nani nani, miatu ulufu. Kuwe na keramu. Kuna watu baadhi ya ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awaongoze na sisi, mwezi huu ndo wananunua karata. Huu sio mwezi wa karata, utakuja kujuta. Fursa ya Ramadhan, mtu akifa ndani ya Ramadhani hendi motoni, labda huyo mtu awe asi sana. Kule Saudia katika kitabu Allahi na Sunna kikitumika wakati ule, akiwa mtu kaua na ikithibitika na ushahidi, hauawi mpaka ikifika Ramadhani ndio anauawa. Maana yake nini? Aingie katika rehema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amsamehe. Hii Ramadhani katika Isra na Mi'raj, Nabii Musa alitamani, alilia, akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natamani niwe mimi mmoja katika ummati Muhammad. Utume cheo kikubwa, lakini anasema natamani niwe katika ummati Muhammad. Kwa sababu ni kuna Ramadhan, kuna Lailatul Qadri ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuhusieni, nahusia nafsi yangu, huu sio mwezi wa michezo. Keram, drafti, kukaa wanawake kwa wanaume bega moja mnacheza, mke wa mtu unamwambia nimekuoa. Haya mambo hayafai, ma anzalallahu biha min sultan. Haya ni kwa uchache, kwa ufunguzi, kila mmoja kati yetu atie nia kwamba anafanya mema na hata baada ya Ramadhani, lakini ala aqal wasiokuwa Waislamu wanaheshimu Ramadhani. Nitakwambieni siri moja. Mwaka mmoja sisi tuliitwa katika mkutano kule White Sand wanaita kule mbele kule karibu ya Kunduchi. Walikuwa watu wa dini ya pili wengi, Wakristo wengi wenye vyeo askofu, bishop, wachungaji, na sisi mashehe tulikuwa wengi. Wakaulizwa, nyinyi Waislamu katika mambo yao, nyinyi wakubwa na Wakristo wote, jambo gani mnalopenda kwa Waislamu? Tajeni moja tu. Na nyinyi Waislamu tajeni jambo moja mnalipenda kwa Wakristo. Walikuwa wakubwa wote, makardinali wote, wakasema sisi tunapenda Ramadhani. Mimi nilikuwepo. Tunapenda na tunatamani dini yetu ikalikuwa ndani yake na Ramadhani. Na Waislamu hawajui, wale mabwana wanasema Waislamu hawajui, wanadhani mwezi ule wanauheshimu wao peke yao. Hizi baa zinazofungwa zetu sisi kwa kuheshimu mwezi ule. Sasa ule msemo kwamba Waislamu ndio walevi sana, ndio hivi, naona Ramadhani zimefungwa baa, watu wengi sema sivyo. Hata wale wa dini nyingine wanaheshimu Ramadhani. Kwa hivi, ala wasallu ala sayyidil awwalina wal akhirin, faqad amarana Allahu azza wa jalla faqala fi kitabihi al-mubin, inna Allaha wa malaikatahu Sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي مرة صلى الله بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا Muhammad، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين الذين يهدون بالحق وبه يعدلون. الحمد لله كله، وله المجد والثناء كله، وإليه يرجع الأمر كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا Muhammad. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu Waislamu, nakuhusieni na usia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametufikisha kwa mara nyingine tena insha Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saat, masaa tu yalobakia na madakika, kwa mwenye uhai insha Allah ataingia katika chuo hiko. Kwa nini Ramadhani? Hotuba yote unwani yake, mada, maudhu, kichwa cha habari, kwa nini Ramadhani? Mpaka Mwenyezi Mungu akaileta kwa mwanadamu iwe Ramadhani afunge mwezi mzima. Amesema Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, ni lazima juu yenu kufunga kama waliolazimishwa nyumati kabla yenu, lengo la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Azza wa Jalla. Hiyo la'allakum tattaqun unaweza ukaitafsiri hata mwaka usimalize, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alotuumba, anatujua sisi tabia zetu, menendo yetu. Kama mfano mwanadamu alotengeneza gari akakuwekea katalogi, akatengeneza TV anakuwekea katalogi, muongozo wa kile chombo wewe kuzitumia kwa usalama, kama gari idumu, kama TV idumu, kama nyumba idumu. Basi Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba katuwekea muongozo huo. Mwanadamu ana tabia za hamaki, ana tabia za matusi, ana tabia za ovyo nyingi sana za kinyama, shaitania mutamarrida, ana tabia mbalimbali za kinyama. Hizi tabia mbovu hizi, dawa yake ndio ile saumu. Akasema la'allakum tattaqun, ili mumche Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Ile funga inamrudisha mtu katika ubinadamu na utu, kwamba unaambiwa akikutukana mtu, akikusonya, akikusukuma, umwambie inni saim, inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ina tafsiri neno la Mwenyezi Mungu, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Waja wema wa Mwenyezi Mungu wanatembea ardhini kwa utaratibu, kwa upole, na wakutana na watu waovu, anamwambia mimi niko katika usalama, mimi sina haja ya matusi, mimi sina haja ya ugomvi. Kwa hivyo falsafa ya saumu ni kumrudishia mwanadamu tabia zake zilizokuwa nzuri, awe mwanadamu mja mnyenyekevu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana watu wema waliotangulia akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine na masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'ina wote, ilikuwa mtu hawezi kuvuka mwezi bila kufunga, sio Ramadhani, hata bila Ramadhani. Ndio ukaona Alhamisi ilikuwa yao, Jumatatu ni yao, siku nyeupe ni zao. Saumu Daudi alayhi salam anafunga siku, anakula siku, ilikuwa hivi. Masahaba.
Mchana, wakisimama usiku. Haikuwa Ramadhani peke yake, wakisimama usiku wanafunga mchana, maisha yao. Ndio maana daraja zikawa kubwa. Tunaambiwa katika Sahihi Bukhari, katika manaqib ya Sayyidina Saad bin Muadh radhiallahu anhu, wanasema siku aliyokufa Sayyidina Saad bin Muadh, ambaye ndiyo mkubwa wa kundi lile la Ansari, watu wa Madina wale Aus, kasema ihtazza arshu rahman, ihtazza arshu rahman bimauti Saad bin Muadh, imetingishika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa kufa Sayyidina Saad. Arshi ya Mwenyezi Mungu unaijua kubwa kuliko dunia kwa mara nyingi, imetingishika kwa kufa sahaba mmoja Saad bin Muadh. Alikuwa na ibada za kiasi gani? Hizi ndio zilikuwa saumu, maisha yao yalikuwa wanasimama usiku, wanafunga mchana, baki zile za sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sawmu fa innahu la idla la, ile saumu haina mfano wake, haina mfano wake. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu ametuambia kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amalu ibn adama lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amal, kila kitendo kizuri cha binadamu faida kwake, isipokuwa funga, hiyo malipo yake nitayalipa mimi, hiyo ni yangu na malipo yake nitayalipa mimi. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha, kama una shida yako, una jambo lako limekushinda, una kesi, familia imetawanyika, pesa hakuna mfukoni, dawa yako ni saumu. Mtume akifunga siku mbili kama ana jambo, kisha husimama usiku siku moja, basi jambo limeondoka. Hii ndio mwenendo ya watu salihin, na falsafa ya saumu ni hii, mwongozo na kuondoa matatizo katika maisha ya binadamu. Hii vile vile sisi tunaomba dua mara kwa mara kwa matatizo yetu ya uchumi, nyumba zinavunjika. Nikisema nyumba zinavunjika, sio kwamba zinaanguka, familia wake wanakimbia, au mke hamtaki mume, au na mengine mbalimbali. Tunashtaki tu katika mahakama, tunashtaki kwa wazee, tunashtaki kwa, kumbe dawa yake ni saumu, kwa sababu saumu ukifunga ukaomba dua hairudi, ukifunga ukiomba dua hairudi. Ndio maana ukaambiwa ukifungua tu pale baada ya maghrib, ukishakula basi la kwanza tu ukishatia tende na maji, kwanza muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu milango inakuwa wazi. Hii ni falsafa ya saumu, na kila mtume miongoni mwa mitume alipewa. Nabii Musa alayhi salam alipotaka kupewa kitabu kile Taurat, aliambiwa afunge siku 40, akafunga siku 30. Aliambiwa siku 30, lakini zikaja kuwa 40. Kwa nini? Aliambiwa kaa hapa, funga siku 30 ndio utapewa kitabu. Alipofika siku ya 30 baada ya funga ile, alisikia kinywa chake kinatoa harufu mbaya. Nabii Musa alayhi salam akachukua mswaki akapiga. Mara anakuja Sayyidina Jibril anasema, Mwenyezi Mungu amekasirika sana, Mwenyezi Mungu ameghadhibika. Ile harufu mbaya kwake yeye ni nzuri kuliko miski, nzuri kuliko perfume yoyote, nzuri kuliko udi wowote. Sasa adhabu yako utaongeza siku 10 tena, 30 faatmamnaha. Unaona aya ya Mwenyezi Mungu pale, bi'ashrin fatamma miqatu rabbih, ile aya. Tizama saumu, kila kitu. Hii ni ushindi, ni saumu. Watukufu wa Islam, Miko sisi katika saumu yetu, miongoni mwa miko hiyo, saumu ikiingia wakati wote ni wakati wa ibada, si wakati wa michezo. Na hili inshallah tulitaja katika hutuba ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Tunasema msimu huu turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu makubwa na madogo, ili msamehewe ndani yetu. Wa an'im ala sayyidina Muhammad, amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu wa Islam, sisi Mwenyezi Mungu ametupenda sana. Sisi ambao sasa hivi hapa tulipo tunapumua, tupo hapa tumekaa, ametupenda sana. Mamilioni ya watu wameondoka mwaka jana akhera. Hii hapa Kongo, mnaisikia Kongo, raia wa kawaida hawana kosa, la dhamba lahum, wadogo, wanawake, vikongwe, watu wanaingia wanapiga risasi wanawaua wote. Mnaisikia nusu yake ishatekwa na watu mujrimin, hawabakishi hospitali wala mgonjwa wala nini, wanafyeka watu wote. Akam minan nas matu, wangapi watu waliokufa wengi. Sisi Mwenyezi Mungu akaijalia Tanzania hii amnun wastiqrar wa itminan, kutulizana na kusikilizana. Akajalia nchi zote zimekuja hapa, tumekuwa kama Maka Mukarrama, baladun amin, baladun amin. Katupenda kufika Ramadhani hiyo kesho. Wangapi mwaka jana tulikuwa nao tumewafukia hapa Mbande, Kisutu, Moshi, Arusha, Mwanza, Tabora, wangapi? Kwa nini Mungu anatubakisha sisi? Sasa hiyo, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hutoweza. Hii ni neema kubwa, ametupa fursa nyingine kuweza kurudi kwake. Kwa hivyo itumieni ibadallah, taqullah waqtanimu hadhihi alfuras, tumieni fursa hizi. Hatujui hata hiyo Ramadhani kesho au mwaka kesho kutwa utaiwahi au hakuiwahi. Kwa hivyo tunaposema kuitumia nafasi hii kwamba tuache mambo ya kucheza karata, kucheza zuna, kucheza bao. Mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mungu saa zote anasema nani nimsamehe dhambi zake, nani nimshindishe kesi yake, nani nimrudishie mke wake, nani nimpe kazi, nani nimuondolee maradhi yake, nani, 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 miatu ulufu. Kuwe na keramu. Kuna watu baadhi ya ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awaongoze na sisi, mwezi huu ndio wananunua karata. Huu sio mwezi wa karata, utakuja kujuta. Fursa ya Ramadhan, mtu akifa ndani ya Ramadhani hendi motoni, labda huyo mtu awe asi sana. Kule Saudia katika kitabu Allahi na Sunna kikitumika wakati ule, akiwa mtu kaua na ikithibitika na ushahidi, hauawi mpaka ikifika Ramadhani ndio anauawa. Maana yake nini? Aingie katika rehema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amsamehe. Hii Ramadhani.
Alaihi wasallam, natamani niwe mimi mmoja katika ummati Muhammad. Utume cheo kikubwa, lakini nasema natamani niwe katika ummati Muhammad. Kwa sababu ni kuna Ramadhan, kuna Lailatul Qadr ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuhusieni, nahusia nafsi yangu, huu sio mwezi wa michezo. Kera, drafti, kukaa wanawake kwa wanaume bega moja, mnacheza, mke wa mtu unamwambia nimekuoa. Haya mambo hayafai, ma anzalallahu biha min sultan. Haya ni kwa uchache, kwa ufunguzi, kila mmoja kati yetu atie nia kwamba anafanya mema na hata baada ya Ramadhan, lakini ala aqal wasiokuwa Waislamu wanaheshimu Ramadhan. Nitakwambieni siri moja. Mwaka mmoja sisi tuliitwa katika mkutano kule White Sand wanaita kule mbele kule karibu ya Kunduchi. Walikuwa watu wa dini ya pili wengi, Wakristo wengi wenye vyeo askofu, bishop, wachungaji, na sisi mashehe tulikuwa wengi. Wakaulizwa, nyinyi Waislamu katika mambo yao nyinyi wakubwa na Wakristo wote, jambo gani mnalopenda kwa Waislamu? Tajeni moja tu. Na nyinyi Waislamu tajeni jambo moja mnalipenda kwa Wakristo. Walikuwa wakubwa wote, makardinali wote, wakasema sisi tunapenda Ramadhani. Mimi nilikuwepo. Sayyidina Umar bin al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, wa sa'ir ashabi Rasulillahi ajma'in, wa tabi'in tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa judika wa ihsanika rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka qaribun mujibud da'awat. Allahumma adim al-amna was-istiqrara was-salamata fi biladina. Allahumma fi biladina Tanzania khassa, sa'ira biladi al-muslimin amma. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma qawwi shawkatahum.